Lakini pia swala la mimba mashuleni, RPC upo, kaimu RPC, na kuagiza, kaimu RPC na kuagiza, kuna mashauri walivyozungumza 28, ni mashauri 26 haujayafanyia kazi au hayajapelekwa mahakamani. Kuagize sasa tuhakikishe haya mashauri 26 kwa kushirikiana na wananchi hawa wote ambao wamewasababishia watoto wetu ujauzito tuwapeleke mahakamani ili kawe fundisho, kwa sababu tuna kesi mbili tu ambazo tayari tumeshafikisha mahakamani. Kwa hiyo kaimu RPC na kuagiza ulifanyie kazi hilo, na ni lazima ufanye hivyo na unipe taarifa mapema ndani ya siku 14 umeniletea taarifa yote, ili mwisho wa siku tunusuru hao watoto ambao 26 ambao pia hatima yake hatuijui ikoje, na tayari watu sijui wamekimbia, lakini sasa wewe una mikono mirefu unaweza kuwashughulikia wote.
Angalia jedwali letu pale kwa mwaka 2022 wanafunzi waliomaliza darasa la saba completion rate ilikuwa ni 83%, kwani wanafunzi walioandikishwa kuanza darasa la kwanza mwaka 2016 walikuwa 61,879, lakini waliosajiliwa kufanya mtihani walikuwa ni 51,506 pekee. Na pamoja na sababu za mdondoko ni utoro, vifo, lakini pia lipo swala la mimba katika shule za msingi. Kwa mwaka 2022 kwa shule za msingi kwa mkoa wa Shinyanga ziliripotiwa kesi za mimba 28, ambapo katika kesi hizo ni mbili tu zilizopelekwa mahakamani. Sasa tuangalie hatua zilizochukuliwa kwa idadi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kati ya hizo kesi mbili zilizoenda mahakamani hakuna kesi iliyofikia hukumu na kesi zinazoendelea ni mbili na ambazo upelelezi bado haujakamilika ni 26. Kwa hiyo tunaona lipo tatizo la watoto wetu hawa, ulinzi na usalama kwao umekuwa ni shida, wanapata mimba za utotoni, lakini namna pia tunavyozihendo hizi kesi za mimba nayo pia inaleta ukakasi, sababu kati ya kesi 28 ni mbili tu zilizopelekwa mahakamani, lakini bado hukumu haijatolewa, nyingine upelelezi bado unaendelea. Tukiangalia hali ya uhitimu wa wanafunzi wa kidato cha nne kwa mwaka 2022, wanafunzi hawa walianza kidato cha kwanza mwaka 2018 na walikuwa 20,173, lakini waliosajiliwa kufanya mtihani ni wanafunzi 13,600 sawa na asilimia 67. Kwa hiyo wengine hapa asilimia 33 walipotelea njiani, hawakufika kidato cha nne. Lakini kwa kesi za mimba kwa mwaka 2020-2022 kwa shule za sekondari kidogo ni changamoto, sababu tulikuwa na kesi 119 za mimba na zilizopelekwa mahakamani zilikuwa ni 21 tu, zilizohukumiwa ni 3, kesi zinazoendelea ni 22 na upelelezi bado kukamilika ni kesi 38. Kwa hiyo pia na hapa ipo changamoto ya swala la mimba.
Leo hii pia tumesikia taarifa ya elimu, tumesikia watoto wanaopewa mimba, tumesikia vitu vingi, lakini kuna jambo la sasa hivi ambalo ni hatari zaidi, ndio limekwepwa, halijazungumzwa. Watoto wanalawitiana mashuleni. Tusemeni ukweli jamani, watoto wa kiume wanaharibika. Leo wazazi wanahofia watoto wa kiume kuliko wa kike. Jamii inaliona hili alafu inanyamaza. Tunaponyamazia matatizo tutakuja kufichuliwa na majanga. Ndugu zangu, lazima tuwe tunayasema. Wakurugenzi mpo, wakuu wa wilaya mpo, waheshimiwa mpo. Jamani, swala hili sasa hivi ni janga la kitaifa.